Ndugu zangu Wanamandu, tunapoadhimisha miaka 49 ni lazima tujikumbushe mambo mengi yaliyokutokea katika nchi yetu. Nchi yetu misingi yake imekuwa amani. Nchi yetu misingi yake imekuwa mshikamano. Nchi yetu misingi yake imekuwa umoja. Vijana wengi wa Mandu wanataka kazi. Vijana wengi wa Mandu wanataka kujitegemea. Vijana wa Nyamagana wanatafuta fursa. Vijana wa Mwanza wanataka fursa zilipo ili wakafanye kazi. Na ndiyo kazi ya Chama cha Mapinduzi, ni kazi ya serikali ya CCM inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba popote fursa zilipo, vijana, kina mama na watu wenye ulemavu waende wazipate fursa hizo na wafanye kazi. Kazi ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha wanaboresha miundombinu ili wananchi wa Tanzania waweze kufanya kazi bila matatizo yoyote. Na ndiyo maana hapa Mandu tumepita hapa kwenye barabara, tunaelezwa kwamba wafanyabiashara wa barabara ya Mandu wanayo changamoto ya barabara hii ya hapa sokoni, mitaro imeziba, mvua ikinyesha maji yanakwenda kwenye maduka ya wananchi, mvua ikinyesha maji yanakwenda kwa kina mama ambao wanapika chakula. Na mimi kwa sababu ni mwenyekiti ninayesimamia serikali katika wilaya ya Nyamagana, ninatoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya ya Nyamagana, ninatoa maelekezo kwa mkurugenzi wa jiji la Mwanza, na ninatoa maelekezo kwa diwani wa kata hii ambaye pia ni mstahiki meya wa jiji la Mwanza. Kesho asubuhi waje hapa waangalie hilo tatizo, waone jinsi gani ya kuzibua mitaro hiyo ili mvua zikinyesha maji yaweze kupita kwenye mitaro na wafanyabiashara waendelee kufanya kazi bila kupata changamoto yoyote. Lakini nimepita pita hapa masokoni, nimekutana na kina mama, wanasema changamoto nyingine iko kwenye soko letu la Mandu. Kuna baadhi ya viongozi wachache wanawatoza ushuru mkubwa sana wafanyabiashara wa soko hili kiasi kwamba wanashindwa kufanya biashara zao vizuri. Na maelekezo yangu pia kwa mstahiki meya na maelekezo yangu kwa mkuu wa wilaya, wajaribu kuja kuangalia adha inayopata wanachama wetu, wananchi wetu wakati ya Mandu. Kama kuna michango wanatakiwa kuchanga, ni michango ambayo ielezwe wazi ni ipi michango ambayo anatakiwa kutoa. Lakini sio kila tu kiongozi akifika anaamua kwamba michango hii toke na michango hii itoke, michango hiyo ambayo haiko kwenye utaratibu iondolewe ili wanamandu hawa wafanye kazi. Nataka niwaambie wanamandu, tembeeni kifua mbele, mnaye amiri jeshi shupavu, rais mchapakazi, haogopi na wala hateteleki. Licha ya kwamba kuna machangamoto yalitokeza kipindi cha uchaguzi, baadhi ya vijana wetu, vijana wenzetu ambao walishirikishwa katika matatizo yale na hata kufanya vurugu kubwa katika kata yetu ya Mandu. Nataka niwahakikishie vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga vizuri. Wale wote wenye nia safi ambao wako tayari kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanaongeza kipato chao na cha familia zao, waendelee kufanya kazi. Lakini wale wachache wanaotaka kuvunja mshikamano wa nchi hii, wanaotaka kubadilisha mtazamo wa nchi hii kutoka kwenye nchi ya amani kuwa nchi ya vurugu, tunasema hawatafanikiwa.
Naitwa Agnes Mabula. Mtaro ni mchafu. Mtaro ni mchafu na sisi ndio tumekaa hapo. Mtaro ni mchafu, ni hatarishi. Na ushuru tunatoa. Sasa hela za ushuru tunazotoa, kwa nini wasitoe mtaro usafishwe? Mtaro ukichafuka, sisi tena tunatoa hela zetu ndio tunasafisha mtaro.